Baada ya Simba kupoteza mchezo wao wa pili kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison kwa magoli 2-1 kwenye uwanja wao wa nyumbani CCM Jamhuri Morogoro, Murtaza Mangungu anajibu kuhusiana na sakata la Simba Sports Club lililozua taharuki kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Simba imeuzwa na Mo Dewji ndiye aliyeinunua Simba akitumia takriban dola za Kimarekani milioni 20 sawa na bilioni 51 za Kitanzania. Mangungu anasema Simba haijauzwa, haitauzwa, muulizeni Mo aliyemuuzia Simba ni nani. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu amekanusha taarifa zilizosambaa mitandaoni hivi karibuni kuwa klabu hiyo imenunuliwa na mwekezaji Mohamed Dewji. Mangungu amesema hayo baada ya kipande cha video kusambaa mitandaoni kikimuonesha kwamba Mo Dewji akihojiwa na kueleza kuwa amenunua Simba kwa dola milioni 20 zaidi ya bilioni 51 za Kitanzania, jambo ambalo liliibua taharuki na maswali yasiyo na majibu miongoni mwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo na wadau wa soka nchini. Akihojiwa na EFM, Mangungu amesema kuwa yeye si sehemu ya Mohamed Dewji, hivyo hawezi kufafanua jambo ambalo hajazungumza yeye, hivyo atasimama upande wa wanachama ambao yeye anauwakilisha ndani ya Simba. Hayo yanasemwa na mimi nimeyasikia. Nadhani kuna mapungufu kidogo kwenye tafsiri ya maelezo ambayo yametolewa na wahusika. Mimi siwezi kuhusika kumjibia kwani yeye aliyoyasema, kwa sababu mimi sio sehemu yake. Ninyi waandishi mnapenda kukimbilia kuwauliza watu ambao walioyasemwa na watu wengine. Kama yeye ndiye aliyetoa hiyo kauli, sikutegemea kama mimi ndiye nijibu nije studio kufafanua maelezo aliyoyatoa yeye. Ilitakiwa ninyi mumuulize yeye. Simba haijawahi kuuzwa, haitouzwa, haijawahi kuuzwa na haitouzwa tena. Simba Sports Club bado ipo. Kilichojitokeza ni uelewa wa watu wengi, hata wanasimba wenyewe, kuhusu mabadiliko yaliyofanyika ndani ya Simba. Mohamed Dewji ni mmoja wa watu waliojitolea sana kuisaidia Simba kwenye kipindi ambacho hakuwa sehemu ya Simba. Baada ya kujitoa sana, akatoa wazo kwamba tutengeneze mfumo ambao utasaidia watu kuwekeza ili klabu hiyo iwe ya ushindani zaidi. Ndipo tukaunda Simba Sports Club Group of Company ambayo imegawanyika katika muundo wa share asilimia 51 kwa 49 ambayo iliwekwa na serikali ili kuhakikisha kuwa wanachama wanakuwa majority shareholders. Simba imetoa mali zake na nguvu zake kuwekeza na mwekezaji ametoa pesa zake, zikaunganishwa pamoja na kutengeneza mtaji ili kuendesha klabu. Huo ndio ukweli uliopo kwa sasa kwamba Simba haijauzwa, haitouzwa na hawafikiri kuiuza. Simba bado ni mali ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Ni mwenyekiti wa Simba Sports Club anayewakilisha wanachama akifafanua kuhusu sakata hilo ambalo liliibua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, huku Simba mashabiki wakishindwa kuelewa Simba iliuzwa na aliyeuza Simba ni nani.